Saizi Mama Sandra.
Salama Omari, karibu.
Asante. Shikamoo. Naomba unifungie nyanya za 300. Alafu nifungie vitunguu viwili. Viazi unavyo?
Navyo Omari.
Basi naomba unifungie vya 1000 hapo.
Sawa Omari, umepata. Omari, ndio sijakuzoea hivyo na kuona upo tofauti kabisa.
Hamna Mama Sandra. Niko sawa tu.
Kweli. Sijakuzoea hivyo Omari, kuna jambo unanificha.
Ya. Uko sahihi. Jambo lenyewe ni kuhusu mzee Ubwa. Mzee Ubwa amekuwa akiishi kwa mateso sana. Nafsi yangu imetokea kumwonea huruma sana ule mzee, na ninatamani sana kumsaidia, ila uwezo ndo sina.
Ni kweli Omari, mzee Ubwa hata mimi ninavyomuona anateseka sana, ila kama umepata moyo wa kumsaidia mzee Ubwa, na kuomba endelea hivyo hivyo, msaidie mzee Ubwa. Mzee Ubwa anateseka, jitoe kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, msaidie mzee Ubwa, utapata thawabu zako Omari. Ukizingatia na huu mwezi wa Ramadhani, jitoe Omari.
Sawa Mama Sandra, nifungie vitu hivyo ili nikaandae futari. Unajua tena na muda huu.
Sawa Omari, ila shika yangu kama nilivyokuambia Omari, msaidie mzee Ubwa. Hichi kipindi ni kizuri sana cha mavuno. Unajua mwezi wa Ramadhani?
Ndio.
Jitoe kwa ajili ya mzee Ubwa, hawa watakulipa.
Inshallah.
Ndugu yangu, inatakiwa tuwe makini sana, kwa sababu Omari kashaanza kujua kama mzee Ubwa ni baba yake. Dalili zinaonekana kabisa. Sasa hivi kafika hatua mpaka kuchukua chakula ndani anampelekea mzee Ubwa. Na mbaya zaidi, sasa hivi yani kila sehemu utakayomuona upo na mzee Ubwa, sijui wapi na mzee Ubwa, kila sehemu na mzee Ubwa. Sasa ndugu yangu, hapa nilipo nimevurugwa, hata sijui tunafanyaje. Yani inabidi tuongeze umakini mkubwa sana.
Mwenyewe nalijua hilo. Ngoja nikakutane na dada, kila kitu tutakiweka sawa.
Lakini fikiria
Ngoja nikakutane na dada.
haya.
يا نور الهلال.
Dada, inabidi tuwe makini sana, maana Omari naona ameanza kujua kama mzee Ubwa baba yake.
Sawa. Endapo tukizembea tutakuwa tumeumbuka. Kama unavyojua, mamake Omari kabla hajafariki alituachia hati za nyumba na mashamba. Alisema hizi hati za nyumba na viwanja tumpatie Ubwa kama akirudi. Asiporudi tumpatie mwanawe akikua. Na sasa Ubwa ajui kama hati tunazo sisi, Omari ajui kama hati tunazo sisi. Na wakija kujua, haujui kama sisi tumejitafutia matatizo, tupo kwenye wakati mgumu hapa.
Sawa dada, inabidi tuwe makini sana, tuachane na hayo. Mimi nilikuwa naomba unipe viroba viwili vya mkaa nikapikie iftari.
Ah, lete pesa.
Dada, pesa saizi hapa sina, ila nitakuletea pesa yako.
Mimi katika biashara sinaga udugu ujue.
Kweli dada.
Hapa pesa mbele. Lete pesa, uchukua mkaa, kapike.
Sawa dada, mimi nitakuletea pesa yako, mimi nitakuletea.
Ah, chukua.
Sasa
Usipoleta nitaifuata hii.
Dada nitaleta. Haya, mimi ngoja niende dada.
Nitafuata pesa.
Habari yako mzee?
Nzuri kijana, vipi hali?
Vipi hali yako?
Alhamdulillah, nashukuru Mwenyezi Mungu, naendelea vizuri kwa hali niliyokuwa nayo, si kama vile zile siku mbili tatu zilizopita. Naomba Mwenyezi Mungu akupe moyo huo huo kijana, una moyo wa tofauti sana. Sina la kukulipa, ila Mwenyezi Mungu ndiye atakaye kulipa.
Usijali mzee, sisi ni binadamu na tunapaswa kusaidiana. Kwa mimi kukusaidia kwako wewe ni wajibu wangu, ila nilitaka kujua mzee,
Naam,
samani lakini
bila samahani.
vipi kuhusu familia yako? Maana naona mazingira unayoyaishi hapa si rafiki kabisa.
Muuliza swali zuri sana, lakini swali liloniuliza historia yake ni ndefu kweli. Ni awali ya yote nilikuwa na mke na mtoto, lakini kuna maswala yalikuja kujitokeza hapa ndani na mitihani mbalimbali, basi ilifanya tukatokea mfarakano kati yangu mimi na ile familia.
Samani mzee, kuna simu inaita mara moja. Halo shangazi. Shangazi, nakuja mara moja, nakuja. Hamna shida, nakuja. Samani mzee wangu, nimepigiwa simu hapa, nahitajika nyumbani mara moja. Kwa hiyo tutaonana wakati mwingine mzee wangu.
Haya, karibu karibu sana, nashukuru sana.
Inshallah. Haya mzee wangu.
Inshallah mimi naona nataka nijiandae hapa kwa sababu hali yangu nisikia kidogo leo kama na kahueni.
Ndio.
Nitoka kidogo kwenye mihangaiko yangu tafuta riziki.
Basi sawa mzee.
Haya, sawa sawa. Ufike salama.
Haya mzee.
Mzee Ubwa,
Naam, Mama Sandra.
sijakuona muda mrefu gengeni kwangu.
Mama Sandra, ni mtihani. Kwa kweli nimeumwa hizo siku zote ambazo unioni hapa, mimi naugulia tu. Nimeumwa mpaka nimefanya kulokotwa dampo.
We.
Wallahi na hapa. Lakini kwa uwezo wa Allah, Mungu ni mkubwa. Mpaka sasa hivi alhamdulillah, natoka nafanya shughuli zangu na nini kila kitu, lakini hali ilikuwa tete. Ila awali ya yote mshukuru Mwenyezi Mungu kwa yote, sababu zote ni ibada. Zote ni ibada. Je, wewe vipi hali?
Mzee Ubwa, mi kwa kweli sijakujua tu nyumbani kwako, kwa sababu ningekujua mi nyumbani kwako ningetuma vijana wangu waje kukuona mzee Ubwa, ila sipajui nyumbani kwako.
Naam.
Nikaa najiuliza huyu mzee yuko wapi? Kumbe upo unaumwa.
Naam,
Ah, pole sana mzee Ubwa.
asante sana. Nipo namshukuru Allah, tunahangaika hivi kama hivi, naenda kuhangaika hangaika, nimekuja tena Ramadhani. Wallahi nipata hata hela ya iftari kidogo na nini ili maisha yaende. Lakini kama wewe mzima nashukuru. Basi mimi nilikuwa nataka nijisogeze kidogo niende kwenye mihangaiko yangu.
Mzee Ubwa, kuhusu jambo la futari wala lisikuumize kichwa. Huu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Naam.
Futari kwanza unafuturu nyumba yoyote unayoikuta.
Hilo nalo neno Mama Sandra.
Ila mimi sasa nakukaribisha kwangu.
Asante.
Mzee Ubwa, uje kwangu ufuturu.
Basi inshallah nikijaliwa leo kama nitakuwa nimefelifeli, nitakuja kufuturu.
Karibu sana mzee Ubwa.
Nitakuja Mama Sandra.
Karibu sana mzee Ubwa.
Kuja Mama Sandra, nashukuru na kwa kunipokea na kunisikiza shida zangu inshallah, na ahadi zako inshallah Mwenyezi Mungu akinijalia nitazitimiza.
Karibu mzee Ubwa. Karibu sana.
Asante. Haya haya, asante.
Sawa.
Haya Mama Sandra, baadaye.
Haya, karibu mzee Ubwa.
Haya haya, sawa.
يا نور الهلال،
Nimekupigia simu, nimepata taarifa kutoka kwa Wande. Wewe unachukua chakula na kumpelekea Ubwa. Wewe unamjua yule? Nakuuliza wewe unamjua yule?
Shangazi, mimi yule mzee simjui, ila tu niliona chakula kiko ndani, nikaona si vyema kikakaa mpaka kikaharibika, wakati kuna mtu anahitaji chakula hicho. Nikaona ni bora nimpatie afuturu, tunaweza tukapata sababu hata kwa Mwenyezi Mungu. Kwani kuna ubaya gani hapo shangazi?
Hamna ubaya hapo. Unaona hakuna ubaya hapo. Ushawahi siku moja wewe kuleta kununua futari kuleta, umewahi? Kwanza wewe na yule mzee hamlingani kabisa. Sasa ninachokwambia ni kitu kimoja, sitaki uwe ukaribu na yule mzee. Sitaki uwe na mazoea na yule mzee, umenielewa?
Sawa shangazi, ila nitaka nikuulize swali moja tu. Ina maana kwenye makuzi yako yote mpaka unafikia umri huo hujawahi kusaidiwa na mtu yoyote?
Iwe nimesaidiwa, iwe sijasaidiwa, wewe haikuhusu. Mimi kama shangazi yako sitaki uwe karibu na yule mzee, umeelewa? Kwanza toka hapa nyumbani kwangu, toka!
Sawa shangazi, nimekuelewa.
يا نور الهلال، أقبل تعال فالشوق طال، والقلب سما نحو السماء مترنما. لا لا تنقضي أنت لي.
Vipi mzee?
Ah, kwema kijana. Kwema kwema. Karibu.
Vipi? Mbona unaona kama huko sawa?
Na siko sawa. Siko sawa mpaka mida hii sijapata futari, sijafuturu. Lakini nimetoka mtaa kati hapa. Inshallah Waislamu wameniita katika futari. Nasogea tu pale kwenye futari Sheikh. Sijafanya kitu chochote. Tahadi nilokumbana nao Sheikh. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Nimezalilishwa, nimemwagiwa maji, nimesukumwa, nakwambia kila namna imefanyika Sheikh. Kafukuzwa pale. Unaona? Sheikh, sasa hivi Waislamu au watu ambao binadamu ambao wanategemewa kesho waende wakakae mbele ya kisimamo, tutahukumiwa sana Sheikh. Binadamu wabaya Sheikh. Binadamu wabaya Sheikh. Nimedhalilishwa sababu ya futari ya akhi. Lakini alhamdulillah nashukuru.
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
يا نور الهلال أقبل تعال فالشوق